Mimi sikujitenga kwenye maandalizi ya msiba, yote tulikuwepo, hata ratiba za kwenda Kongo zilipangwa, tulikuwepo. Ila kwenye masuala ya muziki hapo ndo kulikuja usimamizi mwingine. Tulisikia kwamba kuna msanii amenunua nyimbo ya All Stars, eti iko chini ya usimamizi wake. Sasa nyimbo ya All Stars ishakuwa chini ya usimamizi wa mtu, utaongea neno? Na ingepashwa nyimbo ya All Stars iwe chini ya usimamizi wa sanaa, kiongozi wa sanaa. Sasa imechukuliwa na msanii, ndo aliyepanga wasanii watakaoimba. Sasa ndo amefika kwenye karatasi ananibagua, huyo ataimba, eti wasanii ambao hawana brand, ma underground, huyo haimbi. Sasa hamna, sijafuata mtu yeyote tofauti na yeye Kizobo nilivyomwambia. Sema nilimpigia Nyago naye simu siku hiyo, akasema kwamba nimtafute Kizo, ndo ambao niliongea nao wawili tu kuhusu masuala ya muziki. Mtafute Kizo Boy basi. Yaani pale hawajali kuhusu msiba wa msanii au hawamthamini. Wanachothamini tu ni kujali maviewers yao na sabu zao kwa kile kitu ambacho wamefanya pale. Ile nyimbo ilikuwa inastahili postiwa kwenye kundi ya Baraza la Sanaa, maana kundi lipo, sio vile kujinufaisha wasanii. Ile inaonesha waliimba tu sababu ya sifa, ndio maana walikatalia wengine wasiimbe, wakatafuta wale watu si wanajitoa brandi, wakatafuta wale brandi waimbe, wajinufaisha na maviewers tu, sio eti kwa moyo, hamna.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya, mbeba maono wa mtaa kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Bwana, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Young G. Nipo naye nitapiga naye story bwana, na gisi watu wanavyojua. Young G bwana alianzia zamani. Walifanya mziki kwenye makundi, lakini katika vizazi ambao vimesimama kwenye mziki yeye ni namba moja, kwa sababu tuliona bwana kitu ambacho kilikuja kutokea kwenye baadhi ya zimoja kundi zilivunjika na wasanii wakakaa kimya, lakini kwa upande wake bwana anazidi kupambana na mambo yanazidi kwenda, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanabadilisha mazingira, yani ina maana kwamba kusafiri hapa na hapa ili kupambania nafasi yao kwenye mziki. Nipo naye nitapiga naye story na kuna mengi ambayo utafahamu bwana kuhusiana na mziki wake na sasa hivi engo anayoisimamia na anachokifanya zaidi sana utakijua. Young G, mambo anasemaje?
Asalama bro, yanaenda,
Mambo anaenda. Watu wengi wanakuona unyonge sana.
hamna. Sema ni bado asubuhi asubuhi, mtu bado ameamka amka yani.
Yapi ambao unayafikiri sasa hivi kuhusiana na mziki wako sana sana?
Ninachofikiri tu ni kufika mbali. Kutoka nafasi ambayo niko nifike zaidi ya hapo, ndio nachowaza. Yeah.
Sawa. Bwana, najua mziki mmeanza kimakundi na mkafanya mengi sana ambayo yalifanyika hapo zamani, lakini moja ya kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kile ambacho wanakuja kuona kwenye mitandao ya kijamii katika wasanii ambao wamepambana na mziki, wewe ni namba moja katika wale ambao walitoka kwenye makundi. Hivi ni kitu gani ambacho kiliingia ndani yako mpaka uache mziki wa makundi uanze kujipambania mwenyewe?
Ya kwanza muziki wa makundi una changamoto nyingi. Changamoto nyingi sana, unakuta mtu hakubaliki. Eti ule bila kundi hawezi. Ule bila kundi ule hawezi kuimba muziki wa dakika 3 mwenyewe. Sasa hiyo kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Na mimi wakati nina uwezo wa kuimba hata ngoma dakika 10 moja tu nina uwezo. Sasa nikaamua niache mambo ya makundi kidogo. Yeah.
Licha na watu kuzungumza hivyo, na wenzako wasanii pia walikuwa wanakutupia hayo maneno.
Ya lazima waongee wale wasanii ambao wanafanya muziki wao wenyewe, unakuta mnakutana studio, anaandaa ngoma yake mwenyewe, eti yeye yenyewe mwezi ngoma yote wenyewe hivi na hivi, mtu mmoja kaona si dharau hizi.
Sawa, vipi lakini maisha sasa hivi na baada ya wewe kuachana na kundi, unaona kitu gani ambacho kinazidi kukua kwenye ubongo wako?
Na kidogo kwa heshima kasha kuwa juu mtu hawezi andika chanson ya dakika 3 na isikilizwe na watu watatu wanne wanaiplay, ni heshima. Ni heshima kabisa, naona utofauti. Yeah.
Kipi ambacho ulijifunza sana sana baada ya wewe kuona kwamba kundi bwana, kumbe ilikuwa inaniweka kimangoto kidogo, yani ina maana kwamba nilikuwa nashindwa hata ile nafasi ya kujifanyia mimi mwenyewe kitu changu mwenyewe. Na baada ya hapo bwana, unajua kila anguko inakuwaga na majivuno pia na mafunzo ambayo yanaingiaga kwenye akili. Kuna lile ambalo ulikuja kuona kwamba ukaona kwamba hichi pia ni mojawapo wa kitu ambacho kilikuwa kinaniweka nyuma kwenye muziki.
Yeah, ni kweli kundi zilikuwa rudisha watu nyuma. Maana utaaminika aminika ule ni wa kundi wa kundi, na siku zote kundi wa gazi dumu. Kuna kundi nyingi sana kubwa zishawahi kuvunjika. Kwa hiyo ukiegemea sana kwenye makundi kundi, siku ya ikivurugika kundi utarudi nyuma sana. Kwa hiyo ndo nimekaa nikafikiria, bora mtu atafute jina kwenye akaunti yake, yani single mwenyewe mwenyewe kwanza atafute jina, kisha labda makundi itakuwa baadaye nifungulie wengine labda. Tuinue wengine, sio mimi tena kuwa kwenye kundi, hapana.
Sawa. Mimi bwana, ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria sana na niliwahi kushangazwa kuona kwamba wewe ni msanii ambaye unaweka mambo yako wazi. Ina maana akaunti yako unashika screenshot, unapostia watu na ukuja kuonesha maendeleo. Sasa hivi nimefikia kwenye vigezo kadhaa na kadhaa. Kile kitu kwanza, nani ambaye alikuinspire mpaka uanze kufanya vile?
Hamna, mimi ni hali yangu. Mimi ndo navyokuaga. Waga siwezi maisha ile ya kujigamba, najigamba na 10,000 wakati ndani nina jero. Siwezagi. Kama ni buku buku na kuonyesha, kama ni buku mbili buku mbili na kuonyesha. Yani mimi waga siwezi ku fake life. Siwezagi.
Na yupi ambaye uliwahi kuona kwamba anakupa kama vile ongera kwa kile ambacho unachokifanya au kukupa kajeli zile, au zile comment ambazo ziliwahi kukuumiza ni zipi sana sana baada ya wewe kuonesha kitu ambacho unachokifanya umeshasimamia kwenye engo hii?
Ya, kuna wengi wana comment kwamba bado uko mbali hivi na hivi utofika. Ile maneno hainiumizi sababu najua tu siku ipo nitavuka ile hatua, nitafika hatua nyingine. Nasikia tu kuna ambao wananipongeza, hongera, wanasupport kazi zangu. Nawashukuru tu. Na hata wale wanaozidi kunitusi, wanazidi kunipa nguvu eti hapa nilipo hapa inabidi nipavuke ili kesho waniheshimu. Nawashukuru pia. Ndio.
Sawa, kuna moja ya siku ambayo tuliwahi kuzungumza ukaniambia kwamba nimeandaa safari ya sasa hivi nipo Kongo naenda kufanya kitu kama show. Tuambie kwanza moment ambayo ilitokea kipindi kile na iliendaje, kwanza mazingira kule na upokeaji na yote ambayo uliyafanya kule na mpaka kurudi.
Kiupande wa show haikuendaga vizuri, hazikuendaga vizuri kulingana na usimamizi wa ile show. Walizingua sana. Yeah, ilisumbua sana kabisa. Haikufanya.
Usimamizi ambao ulikuwepo kule DRC,
Yeah, walikuwa ni watu wa DRC, najua wa DRC. Ila hatukufikia hatua nzuri.
uliona kwamba kitu ambacho kilikosekana ni kipi sana sana?
Cha kwanza wajui masuala ya sanaa. Walitaka tu wafanye tu wala, lakini hawajajua masuala ya sanaa yanafanywaje. Na sio wazoefu kwenye yale mambo. Na bajeti yao ilikuwa ni ndogo sana. Ni vigumu sana kumchukua mtu kumtoa mazingira fulani kumpeleka mazingira mengine kufanya kazi, ni ngumu sana. Alafu watu zaidi ya 6.
Ina maana mlienda watu 6.
Nilikutana na wengine kule Kongo. Nilikuwa ni shida kubwa tu. Yeah.
Wa kina nani ambao ulikutana nao na ukaona kwamba hawa pia nao wanafanya kazi vizuri na ninaweza nikashiriki nao kwenye show?
Kwanza nilikutana nao tu walikuwa washawapanga, ni watu ambao wanafahamiana. Niseme sio wasanii wakubwa kivile, na siwezi nikapangua mipango yao sababu mimi na mikataba yangu tayari. Nikifanya show hivi nalipwa hivi hivi na hivi, haina noma. Yeye kaandaa watu wake kule, kaandaa watu kadhaa. Kwa hiyo mtakuja mkutana na hao. Ndio alivyopanga hivyo tu. Yeah.
Hakuna yale ambao uliacha unamshauria baada ya kufeli ya kwamba show haikufanyika na kadhalika, ukaona kwamba acha nimwambie hiki labda kinaweza ikamsogeza naye pia kwenye usanii?
Yeah, yule wale majamaa kule. Yeah, nimeongea nao vingi, tulikuwa tukiwasiliana vizuri nao. Nao walielewa kuwa hapa hakuna userious. Yeah. Tukaongea vingi na mpaka leo tunaongea kwenye simu nao. Niliwaelewesha kuwa sio kila anayekuja tu oh, tufanye show twende hivi mnaenda. Nimegundua sio kila anayekuja tu unaenda naye, sio poa. Kwa hiyo kupitia ile safari ya Kongo nimejifunza jambo.
Sawa, licha na kufanya yote bwana, tunakuja kuona moja ya tabia ambazo kidogo kidogo kama vile umejijengea, sio kama zamani, kutokuonekana kwenye baadhi ya matamasha ya wasanii hapa, na wengine sana wanadai kwamba wewe bwana ni mtu ambaye ushajishikilia engo yako mwenyewe. Hivi kuna lipi ambalo lipo kwa yule ambaye anazungumza kwa ubaya namna fulani ambao unajijengea sasa hivi?
Yeah, watu walio nyuma na kamera ni lazima waongee hivyo. Ni lazima waongee sababu hawajui ya ndani. Ila kiukweli najihusisha sana na mambo yao ya wasanii, kuna kitu fulani misiba huaga nahusika sana. Sema tatizo wasanii wenzangu hawataki kuwa na mimi. Hawataki kuniweka upande wao. Na najua ni sababu gani.
Inatokana na nini?
Huaga wananihofia sana. Wananihofia sana mimi. Wananihofiaga, walipambana sana kuniangusha. Ila mtu ambaye amezaliwa tu ndo hivyo tu. Mungu akishapanga ndo hivyo. Na wasumbuaga sana tu.
Watu baadhi walikuwa washanifelisha kunifelisha, lakini mimi siwezi nikafeli, siwezi nikaanguka. Kwa hiyo wananihofia sana nikishirikiana nao kwenye ngoma za All Stars hizo. Sio kwamba najililia nifanye kazi za All Stars, hamna. Mtu waga na focus na kazi zake. Fanya kazi yako, nifanye kazi yangu, tuoneshane. Sio eti kwenye All Stars ndio nije nikukanyage. Lakini kwenye kazi zao za All Stars wananikimbizaga, wananitoa kabisa. Sio kwamba sitaki kushiriki, nashiriki sana.
Wewe unaona kitu gani ambacho huwaga nakuhofia sana, na moja ya kauli ambazo wenzako huwaga wanazoea sana kutoa na ukaona kwamba hawa pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaona kwamba nikiwa nao kuna ile namna fulani nitatafuta njia ya kuwapita wote, ina maana nitawafunika kwenye kazi?
Mimi hata niandike verse ya kawaida, sio kwamba naweza nikaandika verse kubwa eti nimkanyage fulani, hamna. Mimi mashairi yanakujaga tu. Nikiandika, nitakachoandika tu lazima kiwe kikali kushinda wengine. Kwa hiyo wananibaniaga tu sana. Siwezi nikawataja ni kina nani nani, lakini wananibaniaga sana. Na tuseme wasanii wengi hapa kambini wanabebwa na TV. Wanabebwa na TV nyingi zinawabeba wasanii. Ila ningekuwa na nafasi kama zile zao zile, singekuwa tena wa hapa.
Mbona kama vile unaongea kwa unyonge sana, alafu kama ni kitu ambacho kipo moyoni. Hivi TV kweli zina ubaguzi kama wengine wanavyofanya? Nyie wasanii ndo tunajua kwamba uoga mnajibagua wenyewe, mnashikilia nafasi zenu wenyewe, mnasema brand bwana lazima tuwe na ubaguzi. Lakini kwa upande wa TV kuna TV ambazo zina ubaguzi.
Ya brother, kama sio wewe, kama sio TV yako, kuna wengine wana ubaguzi. Sisi wasanii ndo tunajua, lakini nyie TV hamwezi jua. Kuna wenzenu ambao wamejengea hali za ajabu huko. Huwezi ukafanywa interview kama hujajiunga kwenye hiyo TV. Yaani ni mambo mengi, siwezi nikaongea yote hapa kwenye kamera. Mpaka niongee hivyo, nishatembelea TV nyingi sana. Mpaka niwe hivi nimeamua kufanya kazi zangu mwenyewe liwalo na liwe. Ujue kuna ugumu sana.
Kuna ugumu sana. Sawa. Bwana, watu wengi sana wanazoea kwamba wewe unaimba Kiswahili tofauti na cha hapa Tanzania. Hivi kwanza tujue ni kipi ambacho kiliingia ndani yako mpaka ukawa mtu ambaye unafanya ubunifu wa kuimba Kiswahili cha Kongo na aliyekuwa unapatikana hapa Tanzania?
Ya mimi nijikuta tu nimeanza kuimba style kwa maana niona watu wengi ni kibembe, kibembe. Mimi nilikuwa mfuatiliaji sana wa muziki ya Bukavu, Kalemi, sababu nilikuwa nafanya kazi studio, kurusha movie nini. Sasa zile ngoma za wasanii wa kule na sikiza, naanza fuatilia, na ndio mwanzo wa kwanza kuimba Kiswahili ya Kongo. Nikaona itakuwa vizuri. Nyimbo ya kwanza kwa kupiga ikaenda vizuri sana. Imefanya vizuri Kalemi, Bukavu mpaka Goma imefika. Kwa hiyo nikaona hapa hapa ndo tashikilia. Yeah.
Kushawishi sana sana kwa sababu tunajua kundi yenu zamani bwana ndio Kiswahili ambacho mlikuwa mnakishikilia sana. Kuna ule ushawishi mkubwa ambao uliona kwamba wewe pia nao unafaa, ndio maana mimi nimegamia.
Hamna, ni mimi mwenyewe kwanza nimeona ni fani yangu Kiswahili. Sio kwamba nashindwa kuimba Swahili ya Tanzania, hamna. Kuna nyimbo ambazo nimeimba Swahili ya Tanzania, nimeimba Kibembe, ila sio sana sana. Ila Swahili ya Kongo ndo ambayo naweza sana. Na ndo naona ni fani nzuri kwangu.
Najua kwamba kila jambo bwana likiwa gumu pia kuna kuaga ile namna fulani kama ya wepesi. Hivi ushirikiano wewe na wenzako wasanii, licha na kusema kwamba kuna kale ka ubaguzi na kuna mambo mengi ambayo kama vile wanakutenga na kadhalika, kuna wasanii ambao unashirikiana nao sana na unapata maongezi nao sana?
Ya wasanii wengine wapo ambao tunaongea, tunakaa chini tunazungumza mengi. Na niseme kwamba mimi sio najibagua kwa hapana. Ni wao ndo hawataki kuwa karibu na mimi. Hawataki kuwa karibu na mimi sana. Sio kwamba mimi najibagua kwao. Nikiwa karibu nao nitajua zile njia wanazozipitia, na mimi nikipita nitakuwa tofauti nao. Wanahofia hicho kunionyesha njia zao. Ila sito force kuzijua. Hamna, watembee tu wanavyotaka.
Yupi ambao unaweka sana ule ukaribu na mpaka ukawa kama vile urafiki ambao unajua kwamba ukipata tatizo pia unampigia simu, unajua kwamba brother hawezi akanitupa, ndugu yangu hawezi akanitupa na kadhalika, yule ambao unapata maongezi naye sana?
Ya niseme sijawahi eti kufikia kwenye hatua ya shida nipige simu nini, ila ishatokea nimeandaa ngoma naenda kumsikilizisha ni Brother Dick. Akasema kabisa ngoma ni nzuri, fanya hivi, ukate kipande hiki, weke challenge itakuwa vizuri. Yeye ndo ambaye nishawahi kaa naye chini kabisa, akanielekeza.
Kwa nini Dick?
Hamna, nilijikuta tu kwa anavyoishi, sio brother ambaye anapenda kujivuna sana kiupande wangu, lakini tuseme yeye ndo nilimfuataga Dick.
Hakuna msanii mwingine ambao unapata naye ushirikiano au kuzungumza naye tu mambo mawili matatu ambao yanaweza kaa kama vile faida kwako?
au faida tu kwa mziki ambao mnaofanya?
Na sijawahi, ila wengi waga tunaongea kukutana sehemu za misiba hivyo tunaongea vizuri tu. Ila ikifika hatua nyingine ni mengine. Ila kwenye misiba upendo unakuwa mwingi. Ila moyoni kuna vitu vingi. Mimi sinaga shida na wasanii. Sinaga.
Yapi ambao uoga wanazungumzaga sana, ambao uoga unaonaga kama vile ni moja ya kitu ambacho wanataka kama vile kutokuweka nao urafiki kwa upande wao?
Wanataka wawe na mimi. Wanikandamize niwe chini yao mimi. Nitembelee njia zao. Sasa ndo ambacho wana tumaga tusio tunaongea vizuri. Sababu wanataka kunimiliki mimi, nisifanye mambo yangu. Sababu wanajua nikienda vizuri, nikifanya hivi, wananihofia sana kama nilivyoongea. Ndio maana hatuongei vizuri. Wanaona udogo udogo hataki kuja huku, udogo ni hivi. Kwa hiyo tumchunie. Apite hivyo tupite hivi. Linki ikitumwa support.
Sawa. Kuna kikao ambacho kiliwekwa, nafikiri Belami Mukali kuja kuweka kikao na wakazungumza, bwana tunatakiwa tufanyiane masapoti na kadhalika, wasanii wengi wakakuwepo. Lakini mmoja ya hicho kuna hiki ambacho watu wengi sana, labda kuna wale ambao washawahi kutamanigi kuona kwamba wewe umeingia kwenye kundi yao. Kuna wale wasanii ambao washakuita kwamba njoo bwana tukusaini kwenye kundi na kadhalika.
Ni kundi nyingi sana. Nyingi nyingi, na hata kipindi hicho. Sasa mimi sio ule mtu wa pupa pupa, nende huku nende astakaki. Unajua maisha waga nataka utaratibu tu. Sio leo niko hapa kesho niko pale. Kuna kundi nyingi zishaniitaga niwe karibu nao tufanye kazi. La nikaona masuala ya kundi ni vurugu tu kesho. Ni vurugu.
Sawa, tuizungumzie pia na ile ambalo janga lilitokea kwa upande wa wasanii kwa ndugu yetu Mr. Gave kufariki dunia, naweza nikamtakia tu alale mahali pema peponi. Hili pia nalo lilizungumzika sana na watu wengi walikutwa wana ile namna fulani ya majivuno kwenye msiba na kadhalika. Na wewe pia ni mmoja kati ya wasanii ambao walishiriki, lakini ule uzito zaidi sana wa kuonekana. Hivi sababu ilikuwa ni nini kujitenga zaidi sana na wenzako?
Mimi sikujitenga kwenye maandalizi ya msiba yote tulikuwepo, hata ratiba za kwenda Kongo zilipangwa tulikuwepo. Ila kwenye masuala ya muziki hapo ndo kulikuja usimamizi mwingine. Tulisikia kwamba kuna msanii amenunua nyimbo ya All Stars. Iko chini ya usimamizi wake. Sasa nyimbo ya All Stars ishakuwa chini ya usimamizi wa mtu, utaongea neno? Na ingepashwa nyimbo ya All Stars iwe chini ya usimamizi wa sanaa, kiongozi wa sanaa. Sasa imechukuliwa na msanii, ndo aliyepanga wasanii watakaoimba. Na huyo ambaye amepanga sio kwamba ananishinda sana vya kuimba. Hamna. Sio na mtusi, sijamtusi hapana. Tukikaa mimi naye hivi atakayeonekana anajua ni sio kujitapa, ni mimi tu. Sasa ndo amefika kwenye karatasi ananibagua, huyo ataimba eti wasanii ambao hawana brand ma underground, huyo haimbi haimbi. Sasa
Ina maana kwamba All Stars kuna wale ambao waliwekwa pembeni.
wapo, nimesikia taarifa kuna wasanii walikuwa washaingiza vesi zao zikafutwa. Wamelia, nimeona.
Akina nani ambao unajua kwamba waliwekwa pembeni wakaambiwa kwamba wewe bwana hutoimba All Stars ya msiba?
Kuna siku ambayo nilifika na rekodi, nilimkuta msanii Chata na mimi pia, ila sikutaka kuvifuatilia sana, nikaona nitakuja kujidharaulisha bure. Nilimfuata ambaye anasimamia hiyo All Stars, vipi siwezi ingiza verse Kizoboy.
Alikuwa ni nani?
Mara subiri, anikwepa, hawezi kuniambia live. Jua anajua hana vya kuniambia, siwezi imba mile chanzo. Hana vigezo vya kusema eti wewe hauwezi imba kwenye ile ngoma, hana vigezo. Kikubwa tu ni kunikwepa. Alikwepa ili asiongee nini ambacho anacho. Alikwepa kwepa, nikaona ambaye anakataa akwambia nakataa, ashakataa. Nikaamua niache. Wakafanya ngoma ndo vile imetoka. Tutafanya za kwetu, sinao ngoma zetu tunapambana. Hivi itakuwa sawa tu.
Sawa. Bwana, kwanza lilikuwaje kwanza kwenye masikio yenu, kwa sababu kuna kile ambacho ulizungumza kwamba msanii amenunua ngoma ya All Stars na alikuwa ni ya msiba, inatakiwa yoyote msanii atoe sauti yake kwa kumwenzi ndugu yenu au ndugu yetu Mr. Gave. Imekuwaje kwanza, ni kipi ambacho ulikuja kuona ukaona kwamba walikuja kufikia mpaka kukubaliana bei? Kwanza aliyesimamia bei alikuwa ni nani kwa kumpa usimamizi wa wimbo na mpaka wimbo uwe wa kwake rasmi?
Kwanza mimi nimeshangaa tu ghafla kusikia eti fulani kanunua nyimbo. Inaonekana waliongea inbox masuala yao.
Aliyekupa taarifa kwanza alikuwa ni nani?
Nilipewa taarifa na TV gani?
Alikuwa ni Maro. Maro, kuna mtu aliniambia kwamba ile ngoma ishanunuliwa, aliyenunua ni Kizo, kwa mtafute Kizo ukitaka kuingiza sauti. Akasema mambo mapya haya. Nikampigia Kizo simu. Kumpigia simu ananihamisha kwa mwingine, nikasema
Washafanya biashara.
washafanya biashara. Wanahofia watu wengine wakiweka sauti wataonekana hawajaimba lolote. Ndo sababu tu. Sio kwamba hamna, ndo sababu hiyo tu.
Kwa kuhusiana na hilo pia, kwa upande wako ulijisikiaje baada ya kusikia kwamba hautopata nafasi ya kuimba na wamekutenga, na kuna baadhi ya wasanii wengine washakuwa kando, hawatoimba, washatolewa kwamba nyie hamtaki kuimba bwana, hamna brand. Kwa upande wako kwanza, ni kipi ambacho ulijisikia ndani ya moyo wako?
Hiyo vitu vinanipa sana motisha ya kupambana. Yaani hiyo vitu ambavyo wanaongea, wananifanyizia, vinanipa sana, ndio maana silali. Na ndio maana siwezi kubali kuanguka. Sababu hiyo maneno yao, wanafanya vitu vyao, wanabaguana. Na ambacho kitanifanya mimi kwenye mziki nizidi kukaza.
Sawa, kwa upande wa usimamizi wa wasanii, au kuwafuata pia na kuzungumza nao kuhusiana na hilo ambalo limetokea,
Hamna, sijafuata mtu yeyote tofauti na ye Kizo Boy nilivyomwambia. Sema nilimpigia Nyago naye simu siku hiyo, akasema kwamba nimtafute Kizo, ndo ambao niliongea nao wawili tu kuhusu masuala ya muziki. Mtafute Kizo Boy basi. Kwa hiyo
ina maana ndio kauli ambayo
akasema basi, kwa hiyo ngoma ishakuwa usimamizi wa mtu mwingine, nikaona nisifuatilie masuala niache.
sawa. Lakini licha na hapo bwana, tulikuja kuona ile ngoma ilifanywa collaboration, ina maana kwamba walipost kwenye channel nyingi sana na watu wakashare na watu wakaona kile ambacho walichokifanya. Sawa. Kwa upande wako unakubaliana na hicho ambacho kilikuja kutokea kwamba labda kundi zote ambazo zimepost ule wimbo zilifanya hayo manunuzi?
Sasa pale hamna kuimbia, yani pale hawajali kuhusu msiba wa msanii au hawamthamini. Wanachothamini tu ni kujali maviewers yao na sabu zao kwa kile kitu ambacho wamefanya pale. Ile nyimbo ilikuwa inastahili postiwa kwenye kundi ya Baraza la Sanaa, maana kundi lipo, sio vile kujinufaisha wasanii. Ile inaonesha waliimba tu sababu ya sifa, ndio maana walikatalia wengine wasiimbe, wakatafuta wale si wanajitoa brandi, wakatafuta wale brandi waimbe, wajinufaisha na maviewers tu, sio eti kwa moyo, hamna.
Bwana, msiba umeshapita na mengi sana ameshaongeleka, lakini tuizungumzie hii ya mwisho. Kwa upande wako lipi ambalo unaweza ukawaambia kwanza wenzako wasanii kwa hicho ambacho walichokifanya kwa niaba ya kununua wimbo wa msiba na wakaposti kwenye chaneli zao, na pia lile ambalo unaweza ukawaambia ambalo lipo moyoni ambalo wenyewe hawafahamu kuhusiana na vyote ambavyo walivyofanya kwa mujibu wa msiba?
Ya, nitakachowaambia tu, siwezi nikawaingilia sana kwenye masuala yao au mipango yao. Wafanye mambo yao, sitawaingilia au sitowasumbua kwa lolote. Ila wajue tu hizo nafasi ambazo wanaringia ringia, wanasema sema wana nafasi kubwa kushinda wengine. Pengine jana nao walikuwa chini sana. Jana walikuwa chini na hiyo jana kulikuwa wengine walikuwa juu yao sana. Kwa hiyo wasishangae kesho mtu akafika hapo alipo. Kikubwa tuishi tu vizuri. Tuishi vizuri tu kwa upendo, sio kwa ubaguzi. Maana ikiwa ni ubaguzi watu wengine watakuwa na vinyongo, ila mimi siwezi nikatia kinyongo, sababu mtu anayepambana hawezi chatia vinyongo eti amkasirikia mtu fulani, hivi na hivi, mtu hawezi fika sehemu. Ila nishavitoa vyote. Nimefanywa vingi sana vya kunikwamisha na wasanii, kunikwamisha. Management zangu wanavuruga, nikwame tu. Chao chao tu nijililie niende kwenye kundi zao. Siwezi nikaongea yoyote. Kikubwa tuna focus, tutafika tu mahali. Kikubwa tunajua kuandika mziki, tunajua kuandika hiti, ndio kikubwa tu, ndio ambacho najivunia. Najua kuandika mziki.
Sawa, yapi magumu ambayo ushapitia sana kwenye muziki wako ambao unajua kwamba haya bwana siwezi nikasahau na mpaka gisi naweza nikaiaga dunia?
Kudharaulika kwenye mziki. Kusema huyo yuko pale pale, siku zote ni pale pale, hakuwa kina kitu. Vinaniumizaga sana.
Unajua kauli zinatokaga nyingi sana, lakini kwa upande wa wasanii wanaweza wakazidi mashabiki kuzungumza,
Wasanii kuniongelea mimi.
kuzidi mashabiki kuzungumza kwamba huyu hawezi.
Wasanii hawezi niongelea mimi vingi vibaya. Wanafiki tu, lakini wanaelewa mimi nawasumbuaga na washinda sana wote. Wengi sana na washinda. Hakuna msanii ambaye anaanza niongelea vibaya nje ya juu kuandika mziki.
Utamfuata yeyote. Ufanye tu siku ya leo tu utafute msanii yeyote unayemjua ni mkubwa, umuulize kuhusu mimi. Akikwambia sijui kuandika mziki au kuimba, huyo ndo mnafiki. Ila atakwambia ukweli. Ambao anaongea ni vingi ni mashabiki, na mashabiki ile kuongea yao eti haufiki sehemu yoyote, hamna, anaumia. Utakuta ule ni shabiki yako, pengine wanabishana huko, anashindwa atakutetea vipi wakati kazi zako hazionekani. Kwa hiyo shabiki ni kawaida yake. Na shabiki akiongea kwamba ufiki sehemu yoyote, sio kwamba anaongea kwa ubaya. Anapenda focus ili kesho aende peleka ubishi mzuri kwa wengine watu, eti msanii wangu hivi na hivi. Shabiki wa kwanza ni yule ambaye anamtusi mtu kwa kile kitu ambacho hajakiona sawa.
Inawapa namna fulani ya kujikosoa.
Kabisa.
Sawa. La mwisho basi kuambia kila ambacho unachosimamia sasa hivi na ambacho labda unawaandalia ili wapate kuelewa kwamba bwana, sasa hivi tuna kitu ambacho tutakitegemea kwa msanii wetu Young J ambacho kipo njiani.
Ya ambacho kiko njiani, kuna song ambayo nafanyia challenge ya nyumbani, bado nafanyia challenge TikTok, na hivi soon itakuwa out YouTube. Na kingine nitakachosema ni kwamba sio kwamba najibagua kuwa karibu na wasanii, na sio kwamba nakosa heshima kwao, hamna. Tajaribu kuwauliza, tuko vizuri nao. Tuko vizuri tu nao. Na kingine niseme wasikose kufuatilia kazi zangu mashabiki, kufollow akaunti zangu zote ya YouTube, Instagram, TikTok, natumia jina Young J Official Kili ili wazidi kunisupport. Maana kuna vingi vinakuja. Wawe tu wavumilivu. Wanasemaga mvumilivu hula mbivu siku zote. Tuko taratibu kama kinyonga, ile watashangaa. Siku moja wameamka milango iko wazi wote. Tumebaki wapi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Ina maana kwamba Mungu anaweza akafanya kwake.
Ni lazima tu. Mimi na matumaini hayo. Watashangaa tu siku moja tu ni kitu kimebasti, sipo tena hapa.
Wenzangu na mimi bwana hawajuagi ile kili kili uoga inamaanisha nini?
Kili Kili ni jina la ukoo. Kwa mfano Mshinyaka. Yani Kili Kili ndio imebeba ukoo wangu mimi.
Ina maana kuna kuaga washi kili kili.
Kiri. Benye Kiri. Benye Kiri. Ndo Kili Kili, Kili. Ndo tena ile bana nitaka mkibembe ila haikuwa bien. Tunataka sababu tu ya kunogesha, ila ni Kili, Kiri. Ndo jina tena la babangu.
Sawa, licha na yote bwana, waizingatie pia ile nafasi ya kuambia lile kuhusiana na mahusiano, kwa sababu kwenye mahusiano wasanii mnawaficha vingi sana mashabiki zenu.
Ya kwenye mahusiano tuseme mimi kwa sasa bado. Ya bado.
Kwa nini?
Bado kabisa. Bado na focus na muziki.
Bado mambo yamebana. Bwana, nafikiri kwamba umesikia mengi sana amezungumza, lakini bwana, mimi nina ya kwangu ambayo naweza nikakwambia ya mwisho. Bwana, wasanii ni watu ambao wanaficha sana mahusiano. Lakini licha na hapo bwana, uoga tunasikia tu fulani kaoa, afu tunapewa mialiko, tunaenda kuhakikisha mpate yote ambaye anatokea kule. So ukubwa zaidi bwana, ni kitu cha kuhuzunisha kuhusiana na kusikia bwana msanii kanunua wimbo wa kumwenzi msanii mwingine kwa niaba ya manufaa yake mwenyewe. Hichi bwana ni kitu ambacho kimemuumiza au jamaa, lakini kwa ukubwa zaidi naweza nikakwambia tu weka maoni yako kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu mbalimbali. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, mbeba maono ya mtaa kwenye mic, nyuma kamera nilikuwa na Mchina Mweusi. Tutakutana kwa wakati mwingine, asante.